Na kama we ni mmoja kati ya watu ambao wanatamani kuona mabadiliko kwenye maisha yao, kama we ni mmoja kati ya watu ambao wanatamani kuona ukuaji wa kiroho kwenye maisha yao, kuna vitu kadhaa ambavyo ni lazima uvizingatie. Kuna vitu ambavyo usipovitilia mkazo na usipoweka nia ya kutamani kuvitekeleza, unaweza ukajikuta unatamani lakini hakuna badiliko linaonekana. Kwa sababu huwa hatuishi kutamani peke yake, huwa tunaenda kuchukua hatua. Bwana Yesu asifiwe. Sawa sawa kabisa na neno la Mungu kwa habari ya imani. Imani haina faida na haina matokeo ukiwa umebaki nayo tu na haifanyi kazi. Na ni sawa kabisa na nguvu za Mungu. Unaweza ukawa na nguvu za Mungu kwenye maisha yako, lakini kama hazifanyi kazi, manake hazina matokeo na hazitakusaidia kitu chochote. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa imani pia isipokuwa na matendo ni imani iliyokufa. Nguvu za Mungu zisipofanya kazi kwenye maisha yako na zisipoleta matokeo chanya kwenye maisha yako, manake hizo nguvu za Mungu ni kweli ni za Mungu na zipo ndani yako, lakini hazina faida yoyote, hazina matokeo yoyote. Kwa nini? Kwa sababu zimeshindwa kutumika zikiwa ndani yako. Na yule ambaye anaweza akazifanya zitumike ni wewe muhusika ambaye umewekewa hizo nguvu. Yule ambaye anaweza akafanya imani ilete matendo ni wewe muhusika, lazima uchukue hatua. Kwa kuna mambo matano ambayo nataka nikusaidie, na haya ni mambo ambayo yamekuwa yakitengeneza vizuizi vya kiroho kwenye maisha yako. Yametengeneza vizuizi vya kiroho kwenye maisha yako, na nina uhakika kabisa nazungumza na maisha yako binafsi, wala usijali ya kwamba hili somo ni la mtu mwingine, usiwaze haya mafundisho ni ya mtu mwingine. No, leo nazungumza na wewe unayenisikia sasa hivi, nazungumza na maisha yako. Laiti ukichukua hatua na kuwa mwaminifu katika kuzingatia haya mambo ambayo ninakufundisha siku ya leo, nataka nikuthibitishie tu ya kwamba maisha yako yatabadilika kabisa, kwa sababu ukiweza kuvishinda hivi vizuizi, ukiweza kutoka kwenye mtego wa hivi vizuizi, maisha yako yanabadilika kuanzia leo. Kama ukichukua hatua leo, yanabadilika kabisa kuanzia leo. Na ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kuachilia maarifa ya kimungu, na ni maarifa ambayo yatakusaidia maisha yako yaweze kujengeka, maisha yako yaweze kuimarika, maisha yako yaweze kuwa salama. Umuone Mungu sasa kwa viwango vya kipekee zaidi utakapopata ushindi katika mambo ambayo nataka nikufundishe siku ya leo. Mimi naitwa Pastor Innocent Mashauri. Haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Una nafasi ya kuendelea kuwasiliana na sisi hapa madhabahuni, ama ukatuma message, ama ukapiga simu, ama voice note, vyovyote ilivyo kwa upande wako ni sawa, na ni namba ya madhabahuni 0758 70 8804. Tutapokea ujumbe wako na tutahakikisha tunakurudia kwa wakati, ama kuna maelekezo tunakupatia, ama kuna maombi tunakuombea. Narudia kulisema hili, sio kila kitu kinahitaji maombi. Kuna vitu vingine tu umekwama kwenye ushauri. Kwa tunachokifanya, tutakapoona message yako ama ujumbe wako, kuna vitu tutakushauri tu. Kuna vitu tutakushauri. Tunaweza tukakwambia zidisha maombi, tunaweza tukakwambia ingia kwenye mfungo, tunaweza tukakwambia achilia sadaka ya aina fulani, tunaweza tukakwambia labda fanya kitu fulani, omba maombi ya aina fulani. Yako maelekezo ambayo tunaweza tukayaachilia. Sasa wakati mwingine watu wanakuja wanapingana, yeye anawaza tu kuombewa, anawaza kuombewa, wakati vitu vingine ni ushauri ambao utakusaidia maisha yako yote. Tofauti na vile ambavyo unaweza nikakuombea alafu kesho ukakutana na jambo lile lile, kesho kutwa jambo lile lile, manake mara zote utakuwa unarudi tu na kuwa tegemezi, tegemezi, tegemezi. Lakini tunakujengea msingi ambao utakusaidia kesho ukishindwa kunipata hewani, unajua nini cha kufanya. Kesho ukimkosa Innocent Mashauri hewani, asipoona meseji yako kwa haraka, na wewe umekutana na jambo la haraka ambalo linahitaji utatuzi, unatakiwa uelewe kwamba kuna maarifa niliwahi kukufundisha, na hayo maarifa unatakiwa uyazingatie ili yaweze kubadilisha maisha yako. Si ni sawa? Kwa namba ya madhabahuni ni 0758 70 8804. Mimi naitwa Pastor Innocent Mashauri. Niko hapa kwa ajili ya kukuonyesha vizuizi vya kiroho, vizuizi vitano vya kiroho ambavyo vimekuwa vikizuia maisha yako. Kama nilivyokuambia, sizungumzi na mtu mwingine, Mungu anazungumza na wewe sasa hivi kupitia mimi. Mungu anazungumza na maisha yako sasa hivi kupitia mimi. Anatumia kinywa cha Innocent Mashauri kwa ajili ya kuzungumza maisha yako. Anataka akusaidie mahali ulipokwama, kwa sababu kuna mahali umekwama na unahitaji tu neno ambalo litakuvusha. Kuna mahali umekwama na unahitaji neno ambalo litakutoa hapo. Na hili neno ndo amelituma sahihi kwa ajili ya kukusaidia. Bwana Yesu atusaidie sana. Amelituma hili neno kwa ajili ya kukusaidia. Vizuizi vya kiroho ambavyo vinazuia maisha yako. Kwenye somo lililopita Nilizungumza kidogo, nilijaribu tu kukuonyesha kwa habari ya vizuizi vya kiroho kwa upana wake, na nikakwambia kwenye somo linalofuata ambalo ndo hili sasa, nikakueleza nitajaribu kupita nikuonyeshe kwenye maeneo matano ambayo yamekuwa yakitumiwa na shetani. Listen to me. Maeneo matano ambayo yamekuwa yakitumiwa na shetani kwa ajili ya kutengeneza vizuizi vya kiroho kwenye maisha yako. Kutengeneza vizuizi vya kiroho kwenye maisha yako. Na sita kupotezea muda, nitahakikisha naenda haraka haraka vile ambavyo Roho Mtakatifu atatusaidia ili niweze kutaja maeneo yote matano, kwa sababu tuna ratiba zingine madhabahuni ambazo tunaendelea nazo. Jambo la kwanza ambalo napaswa kulizingatia na kulielewa, na jambo hili limekuwa likitumiwa na shetani. Bwana Yesu asifiwe. Jambo hili limekuwa likitumiwa na shetani mara kadhaa kwa ajili ya kuharibu maisha ya watu, kwa ajili ya kukwamisha maisha ya watu, kwa ajili ya kutengeneza vizuizi kwenye maisha yako. Na wakati mwingine umekuwa unashindwa kuelewa kwa nini inakuwa hivi, kwa nini inakuwa hivi. Ni kwa sababu ni mbinu na ni mkakati wa shetani 100%. Narudia kulieleza hili kwa upana zaidi. Shetani hawezi akakuvamia wewe kienyeji. Njia pekee ambayo shetani huwa anaitumia kuingia kwenye maisha yako, nimesema leo Mungu anazungumza na wewe. Njia pekee ambayo shetani huwa anaitumia kuyavamia maisha yako, anatumia roho ya hofu. Anatumia roho ya hofu. Manake anakutengenezea hofu. Anakutengenezea hofu ya maisha, anakutengenezea hofu ya ndoa, anakutengenezea hofu ya kufeli, anakutengenezea hofu ya kupata hasara, anakutengenezea hofu ya kukosa unachokitafuta ama unachokihitaji, anakutengenezea hofu kwenye maeneo mbalimbali ya maisha yako. Na hiyo hofu ikifanikiwa kuingia kwenye moyo wako, shetani ndo anaingia. Manake kinachomruhusu shetani aingie kwenye maisha yako ni mlango wa hofu ambao anautengeneza, na wewe ukikubali kuipokea hiyo hofu, manake umemruhusu aingie kwenye maisha yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Kitabu cha Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 7 mpaka wa 9. Nitaangalia hapa. Neno la Mungu linasema hivi: maana Mungu hakutupa roho ya uoga. Narudia, maana Mungu hakutupa roho ya uoga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Unaweza ukaendelea kusoma hayo maandiko mengine 7, 8 na 9, lakini nilitamani tu kwa sababu ya kuokoa muda ni kuonyeshe tu kile ambacho Mungu alichotupatia. Manake Mungu ametupa ujasiri. Mungu ameweka ujasiri. Ukienda kwenye kitabu cha Joshua anamwambia mimi ndo nimekuamuru kuwa hodari, kuwa jasiri. Kuwa jasiri. Kwa sababu gani? Kwa sababu hajatupatia sisi roho ya uoga, hajatupatia sisi roho ya mashaka, hajatupatia sisi roho ya hofu. Bwana Yesu akusaidie sana. Anasema ametupatia roho ya nguvu. Sijui kama unaelewa ninachokizungumza. Ile tu unajikuta unaogopa vitu kwenye maisha yako. Unaogopa mambo kwenye maisha yako. Unaogopa kujaribu hiki, unaogopa kwenda hapo, unaogopa kufanya hiki, kwa sababu dunia imeshakupa maelezo yake. Listen, dunia imeshakupa taarifa zake ya kwamba kuna vitu havitawezekana kwako, ya kwamba kuna biashara hautaweza kuzifanya, ya kwamba kuna mahusiano hautaweza kuyaingia, ya kwamba kuna masomo hautaweza kuyasoma. Kuna vitu tayari vimeshatiwa hofu kwenye maisha yako. Kwa hiyo unajikuta ni mtu unaogopa tu, unaogopa tu, unaogopa usiku, unaogopa hiki, unaogopa hiki. Yaani vitu vingi wewe unaviogopa, unaogopa. Bwana Yesu akusaidie sana. Lisikilize neno la Bwana na amua kubadilika, kwa sababu hofu kama pointi yetu ya kwanza ndo njia mojawapo ambayo shetani anaitumia kutengeneza kizuizi. Nakwambia tu ukweli, maisha yako leo hii huenda yangekuwa mbali sana, huenda ungekuwa umefanikiwa pakubwa sana kama ungeweza kuishinda hofu iliyo ndani yako. Huenda leo hii ungekuwa umefika viwango vya juu sana. Imagine lile wazo la biashara ambalo uliwahi kuliwaza na ukatamani kuifanya ile biashara, baada tu ya kuwaza hofu ikakuingia. Ukaanza kuangalia mtaji ulionao, ukaanza kuangalia mazingira ulionayo, ukaanza kuangalia connection ulizonazo, ukawaangalia wengine waliofeli kwenye hizo biashara ama kwenye hiyo biashara ambayo unataka kuifanya. Baada tu ya kuwaza hayo mambo, hofu ikaingia ndani yako. Imagine ile biashara uliipiga chini. Najaribu kuzungumza na maisha yako. Ni vitu vingapi ulishatamani kuvifanya? Ni hatua ngapi ulishatamani kuzipiga, lakini ukapata hofu, ukakata tamaa? Mimi nataka nikuthibitishie, Petro angetengeneza moja kati ya historia kubwa sana kati ya wanafunzi wa Yesu. Petro angetengeneza historia moja kubwa sana ya kutembea juu ya maji, ya kutembea juu ya maji kama Yesu. Lakini kilichomkwamisha Petro, alipata hofu. Alianza kutembea, akapiga hatua ya kwanza, akapiga hatua ya pili, lakini kilichomletea shida ni nini? Mawimbi. Alipotazama mawimbi akapata hofu.
Na ndio maana najaribu kukuonyesha tu mawimbi mbalimbali ya maisha yamekuwa yakitengeneza hofu kwenye moyo wako, yamekuwa yakitengeneza hofu kwenye maisha yako. Umejikuta ni mtu wa kuogopa tu, lakini unasahau ya kwamba una Mungu ndani yako ambaye amesema hajakupa roho ya uoga, amekupa roho ya nguvu. Manake you can overcome anything. Unaweza ukashinda jambo lolote kwa sababu Mungu yupo ndani yako. Lakini mawimbi ya maisha, imagine biashara ngapi umezipiga chini? Imagine mambo mangapi umeyapiga chini? Imagine vitu vingapi umeamua kuachana navyo kwa sababu ya hofu ambayo iliingia ndani yako, ya kwamba wewe hauna muonekano wa kuweza, ya kwamba wale ambao wanatakiwa wafike pale ni wale wenye maisha mazuri, ni wale ambao wana familia bora, lakini kwa wewe haiwezekani. Kuapply ile kazi hautapata. Yani hata hujajaribu kabisa kuapply kazi, unajipa majibu mwenyewe ya kwamba pale siwezi kupata, ile kampuni sipati, na haujajaribu kuandika chochote kuomba ile kazi. Imagine majibu unajipatia mwenyewe, unatengeneza hofu ndani yako. Ndio maana najaribu tu kukueleza ukweli ya kwamba maisha yako, I'm telling you, nakwambia ukweli, maisha yako yangekuwa viwango vingine vya mafanikio kama ungeishinda hiyo hofu. Imagine tangu umeanza kutengeneza hofu kwenye maisha yako mpaka sasa hivi ni miaka mingapi? We ni mtu wa kuogopa tu, you don't even try. Mafanikio yako nyuma ya hofu yako. Mimi nakwambia ukweli, yale mafanikio ambayo unayataka yako nyuma ya ukuta wa hofu. Hofu imekaa mbele hapa ndo unayoiogopa, lakini nyuma ya hofu ndo kuna mafanikio yako. Maanake ukiweza kushinda huu ukuta wa hofu na ukauangusha, unakutana na mafanikio yako. Nenda kawaulize waliofanikiwa. Wewe unadhani hakuna vitu ambavyo viliwatisha? Wewe unadhani hakuna vitu ambavyo viliwaogopesha? Vitu vilijitokeza. Wakati mwingine walikuwa wanajisikia kukata tamaa, lakini hawakukata tamaa, wakaendelea mbele. Wakati mwingine walikuwa wanavunjwa moyo kabisa na watu wa karibu, lakini hawakuvunjika moyo, waliendelea mbele. Leo hii tunaona wamefanikiwa kwa sababu gani? Kwa sababu waliiweka hofu pembeni na wakachukua hatua nyingine ya kumtaka Mungu. Waliweka hofu pembeni na wakamwamini Mungu ya kwamba ameweka roho ya ujasiri ndani yao, kama ambavyo alifanya kwa Joshua. Bwana Yesu asifiwe. Kuna roho ya ujasiri ndani yako. Hii ni kitu ambao watu wengi mmekuwa mkikwama na maisha yako yamezuiliwa kwa sababu ya hofu. Unaogopa nini? Una Mungu ndani yako, unaogopa nini? Una Roho Mtakatifu ndani yako, unaogopa nini? Una nguvu za Yesu Kristo ndani yako, unaogopa nini? Kwa nini unaogopa? Kinachokufanya uogope ni nini? Kinachokufanya uwe na mashaka ni nini? Yeye Mungu anasema sikuwapa ninyi roho ya uoga, sikuwapa ninyi roho ya hofu, nimewapa roho ya ujasiri. Maanake hauna sababu ya kuogopa chochote, hauna sababu ya kuziogopa hizo dalili za magonjwa, hauna sababu ya kuogopa mazingira yanapobadilika. Neno la Mungu, asante Roho Mtakatifu. Neno la Mungu kwenye kitabu cha Zaburi. Okay, naomba nikusomee hili alafu twende kwenye pointi yetu ya pili. Twende kwenye pointi yetu ya pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikuonyeshe ili andiko, nikupeleke pointi ya pili. Angalia na mimi Zaburi 46 mstari wa kwanza na kuendelea. Nitasoma haraka haraka nikupeleke mpaka mstari wa 7. Zaburi 46 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Neno la Mungu linasema hivi: Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Kwa hiyo hatutaogopa ijapobadilika nchi. Sikiliza huu mstari unaofuata. Kwa hiyo hatutaogopa. Sasa wewe hofu unaitolea wapi? Biblia inasema kwa hiyo hatutaogopa ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari, maji yake yajapovuma na kuumuka, ijapopepesuka milima kwa kiburi chake. Kuna mto, vijito vyake vya ufurahisha mji wa Mungu, patakatifu pa maskani zake aliye juu. Mungu yu katikati yake, hautatetemeshwa. Mungu atausaidia asubuhi na mapema. Mataifa yalighadhibika, falme zikataharuki. Alitoa sauti yake, nchi ikayeyuka. Bwana wa majeshi yu pamoja nasi, Mungu wa Yakobo ni ngome yetu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ijapotetemeka milima, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, hatutaogopa ijapobadilika nchi. Kwa nini unaogopa? Kwa nini unaogopa? Ni swali tu ambalo naweza nikakuuliza hapa na wewe mwenyewe ukatengeneza majibu. Kwa nini unaogopa? Kwa nini unaogopa? Kitu gani kinakufanya uogope? Imagine maisha yako yamekwama. Imagine kuna fursa nyingi kwenye maisha yako umezipoteza kwa sababu ya kuogopa. Imagine kuna vitu vingapi kwenye maisha yako kwa sababu unaogopa umepoteza hivyo vitu. Imagine ulitakiwa ufanikiwe kwenye ile biashara. Imagine ulitakiwa ufanikiwe kwenye yale mahusiano. Imagine ulitakiwa ufanikiwe kwenye maisha yako. Hofu imejaa ndani yako. Hofu imekamata maisha yako. Hofu imekushikilia maisha yako. Na faida kwenye maisha yako ipo nyuma ya hofu. Umejikuta kwa sababu tu unatazama hofu, hakuna matokeo ambayo unayaona kwenye maisha yako. Hakuna kabisa.
Hakuna kabisa. Umebaki ni mtu wa kulalamika tu, wa kulalamika, kwa sababu hofu imekujaa, hofu imekutawala, hofu imekushikilia. Unajikuta ni mtu wa kuogopa tu, na maisha yako yanakwama pale pale. Hakuna hatua ambayo unapiga kwa sababu unaogopa. Hakuna kitu ambacho unajaribu kwa sababu unaogopa. Wewe umebaki ni mtu wa kuogopa tu, mtu wa kuogopa tu. Roho Mtakatifu anazungumza na maisha yako, na wewe ni shahidi wa hiki Roho Mtakatifu anazungumza. Wewe ni shahidi. Maisha yako yamebebwa na hofu sana, na ndo nimekueleza ya kwamba hofu ni mlango ambao anautumia adui kuyapata maisha yako. Hofu ni mlango ambao anautumia shetani kuyakamata maisha yako. Anautengeneza mlango wa hofu kwenye maisha yako, alafu anaingia. Anatengeneza mlango wa hofu, alafu anaingia. Kwa nini unaogopa? Kwa nini unaogopa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini unaogopa? Natamani nikupe dakika chache ujiulize ama ujitafakari mwenyewe kwa vitu unavyoviogopa. Na kitu ambacho nataka nikusaidie, asilimia kubwa ya vitu unavyoviogopa havina hata nguvu ya kukushinda. Nimesema leo Roho Mtakatifu anazungumza na wewe moja kwa moja. Asilimia kubwa ya vitu unavyoviogopa havina uwezo wa kukushinda. Asilimia kubwa ya mambo unayoyaogopa hayana uwezo wa kukushinda. Imagine una idea ngapi? Imagine una mawazo mazuri mangapi? Imagine umekuwa ukifikiria vitu vingapi kwenye maisha yako ambavyo vingesaidia si tu maisha yako, vingesaidia familia yako, vingesaidia jamii yako, huenda vingesaidia hata taifa lako. Umekuwa na mawazo chanya mazuri sana, umekuwa na mawazo mazuri sana kwenye akili yako, na unadhani tu ni mawazo yanakuja. No, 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 no. Roho Mtakatifu anazungumza na anakuonyesha kile ambacho unaweza ukakifanya. Neno la Mungu linasema tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Si ni sawa? Tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Angalia kwenye kitabu cha Wafilipi sura ya 4:13. Hofu ambayo umeendelea kuentertain, hofu ambayo umeendelea kuipokea tu kwenye maisha yako, ndio inayamaliza maisha yako, ndio inayomaliza maisha yako, ndio inayomaliza maisha yako. Angalia kitu kimeandikwa kwenye Wafilipi hapa. Wafilipi sura ya 4 kuanzia mstari wa 11 nikupeleke mpaka wa 13. Neno la Mungu linasema hivi: si kwamba nasema haya kwa kuwa nina mahitaji, maana nimejifunza kuwa radhi na hali yoyote nilionayo. Najua kudhiliwa, tena najua kufanikiwa. Katika hali yoyote na katika mambo yoyote. Nimefundishwa kushiba na kuona njaa, kuwa na vingi na kupungukiwa. Mstari wa 13, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. I can do. Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kwa nini unaogopa? Kwa nini unasema hauwezi? Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa nini unasema hauwezi? Kitu gani ambacho kinakufanya useme hauwezi ama ujione hauwezi? Ni kitu gani ambacho mpaka sasa hivi ukikiangalia kwenye maisha yako kinakufanya ujione ya kwamba hauwezi, you don't deserve, haustahili? Ni kitu gani? Wafilipi inatueleza 4:13, anasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Anasema mambo yote, sio machache, mambo yote. Kwa nini unaogopa? Kwa nini unaogopa? Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Kwa nini unaogopa? Angalia maandiko ya Kiingereza, anasema I can do all things, I can do all this through him who gives me strength. I can do all this through him who gives me strength. Katika yeye anitiaye nguvu. Manake nguvu hazitoki kwako, nguvu zinatoka kwa Mungu. Acha kuyaogopa mazingira, anayetuwezesha ni Mungu. Nguvu hazitoki kwako zitakazokusaidia, ni nguvu za Mungu ndani yako ndo zitakufanya uweze, sio elimu yako. Acha kutazama elimu, acha kutazama benki account, acha kutazama mazingira, acha kutazama wanaokutia moyo na wanaokuvunja moyo, acha kuwatazama hao, acha kutazama hayo mazingira. Neno la Mungu linasema ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Nani? Mungu anayekutia nguvu ndo anakufanya uweze kwenye hiyo biashara, ndo anakufanya uweze pale kazini, ndo anakufanya uweze kwenye mambo yako. Tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Acha kukata tamaa, acha kutengeneza hofu ndani yako, acha kutengeneza mashaka ndani yako, acha kutengeneza wasiwasi ndani yako. Mungu hapendezwi na wasiwasi, anapendezwa na mtu mwenye imani. Na kinyume cha hofu ni imani. Ili uweze kuishinda hofu, tengeneza imani, na imani chanzo chake ni kusikia. Unasikia nini? Neno la Kristo.
The more ama zaidi unavyosikia neno la Kristo ndo linajenga na kutengeneza imani yako. Na imani yako inapojengeka ndani yako day by day, unajikuta roho ya hofu na roho ya mashaka inaanza kuondoka, inaaga, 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 inaondoka. Haiwezi ikaondoka kwa namna nyingine. Lazima imani kwanza iingie ndani yako, ndo roho ya hofu itaondoka. Bila kuwa na imani, hofu itabaki pale pale. Kwa sababu kwa nini unaogopa? Unaogopa kwa sababu hauna imani. Wewe unadhani na sisi hatuoni mazingira ambayo wewe unayaona? Wewe unadhani na sisi hatuna watu wanaotukatisha tamaa? Wewe unadhani na sisi hatufanyi kazi kwenye watu ambao wanatuvunja moyo? Wewe unadhani na sisi hakuna vitu ambao vinatutisha? Lakini kwa nini sisi tunaendelea mbele? Okay, kwa nini mimi ninaendelea mbele alafu wewe hauendelei mbele? Utofauti wetu ni imani. Mimi nina imani, kwa hiyo hofu imeondoka. Wewe una hofu, imani haipo. Kwa hiyo unajikuta wewe unakwama pale pale, mimi naendelea mbele. Kinachonifanya mimi niendelee mbele na wewe usiendelee, sio kwamba mimi nina hela nyingi. Kinachonifanya mimi niendelee mbele na wewe ubaki pale pale, sio kwamba mimi nina marafiki wengi wazuri. Kinachonifanya mimi niendelee mbele na wewe ubaki pale pale, sio kwamba mazingira yaliyonizunguka kwangu ni mazuri ama ni mazingira sahihi, sio kwamba nina elimu nzuri kuliko wewe. Listen to me. Huenda wewe una elimu nzuri sana kuliko mimi. Huenda wewe akaunti yako inasoma vizuri kuliko ya kwangu. Huenda wewe una mazingira friendly kabisa kuliko ya kwangu. Lakini utabaki umekwama pale pale usipojua namna ya kuapply imani ili hofu iondoke. Kwa sababu kinyume cha imani ni hofu na kinyume cha hofu ni imani. Unataka imani, lazima hofu itoke ndani yako. Unless otherwise utajikuta hofu inakutawala na imani haipo. Na imani haipo. Na imani haipo. Na imani haipo. Ukikosa imani, lazima hofu itakutawala. Nakwambia tu ukweli, nakwambia tu ukweli. Mimi niko hapa kwa ajili ya kukupa maarifa ya kimungu ambayo yatakusaidia. Wengi mnakwama kwenye maisha yenu kwa sababu mnafurahia hofu, mna entertain, yani mnajisikia tu okay kuwa na hofu. Na unapotengeneza hofu, manake imani haipo kwenye maisha yako. Ndio maana wale watu tutawaombea sana. Tumetoka kuombea magonjwa, nadhani wiki imepita. Tumetoka kuombea magonjwa, watu tutawaombea sana, lakini still bado wanaendeshwa na hofu. Hautapata uponyaji. Nakwambia ukweli, hautapata uponyaji. Watu tumeomba kwa habari ya biashara zenu, hautapata ushindi, hautapata ushindi. Mimi niko hapa kukueleza tu vitu vya kweli. Hautapata ushindi usipogundua hii siri ya kuwa na imani, ili hofu iondoke ndani yako, ili mashaka yaondoke ndani yako, kwa sababu kinachokufanya uogope ni hauna imani. 0758708804, hiyo ni namba yangu. Unaweza ukawasiliana na mimi kwa ushauri wa kiroho, maombi na maombezi. 0758708804. Tunajaribu kuzungumza kwa habari ya vizuizi vya kiroho ama maeneo matano ambayo yanatumiwa na shetani ili kutengeneza vizuizi vya kiroho kwenye maisha yako. Tumetaja eneo la kwanza, kwa sababu ya muda utaniruhusu sehemu inayofuata nitaje eneo lingine, lakini kwa sasa tubaki hapo kwenye hofu. Jitafakari, yatafakari maisha yako. Unayachukia maisha yako yaliyojaa hofu? Amua kuingiza imani kwenye maisha yako. Amua kuweka imani kwenye maisha yako. Amua kuapply imani kwenye maisha yako. Mimi naitwa Pastor Innocent Mashauri, na haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Usikose sehemu inayofuata. Shalom kwa sasa.